So ni nini hiyo umeshaifanya ukafeel manzee sikufanya poa?
Kitu si kufanyanga nikafeel si kufanya poa. Hebu acha nikwambie story. Ni kuna dem fulani alikuwa anaongelewa na mabeshte zangu. So nikasikia amesema ati hiyo dem alikuanga demu yake na alikuanga na matiti jegi jegi bigi.
Enjoy your weekend.
Unaitwaje mtu wangu?
Ni Claudi.
Ni Crowdy, unadu nini?
Ah, mi niko tu huku mtaa kuwaso content creation.
It's content creation.
Hiyo tu.
So uliwaga unadu nini ingine apart from content creation?
Mi ni mtu niko na degree lakini siku hizi degree ni karatasi haisaidiangi.
So
So mi ni ushinda tu hapo kwa nyumba, kazi ni madhe kuniachia nioshe masufuria na mwisho wa wiki ananikanja.
So anakukaja.
Eh.
So mbona useme masomo ni karatasi tu? Kwani masomo ni scam ama ni nini?
Juu nikaa tu scam manze, tuko hivi hakuna kazi manze, Kasongo ndio anakaza kukaza vile inafaa.
So nini kilikufanya uanzie content creation apart from education? Nini kilikufanya uanzie?
Oh, content creation hiyo ni talent nimekuwa nayo since primary.
Which kind of a content are you creating?
Mi ni comedian, mi ni artist. Watu wanaweza ingia hapo kwa mtandao ya TikTok it's Niklodi, YouTube Niklodi. Kwanza YouTube niko na content ingine safi sana.
So content ni ipi waga unadu?
Content za streets nimekwambia pia mi ni comedian. Ukiingia kwa TikTok yangu utapata hapo comedian zimehit kuhit hapo.
So zimehit kuhit
Niklodi, Niklodi, search Niklodi on every platform.
platform.
Instagram it's Niklodi, TikTok it's Niklodi, YouTube Niklodi.
So ni nini hiyo umeshaifanya ukafeel manzee sikufanya poa?
Kitu si kufanyanga nikafeel si kufanya poa. Hebu acha nikwambie story. Ni kuna dem fulani alikuwa anaongelewa na mabeshte zangu. So nikasikia amesema ati hiyo dem alikuanga demu yake na alikuanga na matiti jegi jegi bigi.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Jegi
Mi kama mwanaume nika jegi manzi, nikasema hizo jegi lazima niziconfirm. So unajua kuziconfirm ni aje? Si nikaendanga ule dem juu siku anajuanga mali anaishi, lakini nilikuwa nimeshaimuonanga na nimesema lazima ni confirm zile jegi zake. Niliendanga kuitisha kazini yangu na namba juu alikuwa anajuana, lakini sasa kazini yangu ni wale mademu atiaji, sijui pia alikuwa ananitaka au nini.
namba.
Sasa si mimi kwenda kumuitisha namba, ajui na muitisha namba niambie dem nini. Ameshaanza kuambia dem ati nilikuwa na dating sijui fulani fulani sijui, yani ni karibu. Sasa ikakuwa sasa yeye amekuwa the center point. Huyo dem anaongea inamfikia ndo mimi naletewa ati tunaongea sasa through yes, unaelewa? Sasa namwambia si unipe namba niongee naye. Anani ati amekataa, ati amekataa. Eh? So it'll take almost 2 years, one year nikakujanga kupatana na huyo dem, nikamwelezeanga kwanza alikuanga ananitusi kupitia kwa huyo dem. Nikamwambia mbona ulinitusingi Jona, sikuwa na namba yako nikikuomba namba. Si akaanza kuniambia vitu zenye huyo dem yenye alimwambia. Kumbe huyo dem alikuwa anachoma kuchoma. Ilikuwa crazy eh. Na tangu hapo tukakuanga marafiki. Yeah, after three nilikuja kuona hizo jegi hata after 3 years. Last year tu yani, lakini ni tu na imagine tu naona yani niliamwanga huyu dem si ati nikumpenda ati nilikuwa nampenda. Ni jegi zake tu zenye niliamwanga kuona.
Oh, ulikuwa unataka kuona.
Alafu sasa kitu kingine ni ufanya ni feel guilty juu place yenye tulipatana nayo. Si jegi zenye niliona peke yake. Manzi ikabidi nimeambia God, God plan ilikuwa kuona jegi lakini ai sasa hii ingine si ataenda kinitangaza ati alinipeanga nikashindwa.
Kuona jegi eh.
Alafu hivyo manzi, hiyo ni kitu ya ujinga sana nilionanga nilifanyanga.
Uliona umefanya.
Ni ufikiria tu hivi nacheka jo.
So ni nini umeshaifanya kwa rafu ukasikia manze ni vibaya?
For love. For love manzi, kuna msichana nishainunulianga. Acha nisimtaje jina. Nimemnunulia viatu, nimemnunulia necklace, alafu siku ya kuachana ananiuliza nini ndo nishaimfanyia. Wewe.
So unaweza mwambiaje?
Naweza mwambia unajua sipendangi kuongelea madem vibaya.
Madem sana.
Na pia sipendangi kuongelea maex zangu. Ndio maana hata sijamtaja jina lakini anajijua.
So dedication moja kwa ex wako, song moja dedication.
Dedication. Well, nilikuwa nimeshamtoleanga ngoma tukiwa in love. Hapo iko hapo YouTube and then we search Only One by Niklodi Jo.
Hadi mtu hadi hawezi appreciate umemtolea mpaka ngoma. Na kwanza hiyo ngoma imetajwa jina yake ikianza, jo nasikianga kupelekea producer delete hii jina bana. Eh? Yaani
So unaweza tuguzia mistari mbili tatu pale?
Ah, hiyo waende wasikize huko.
Oh, so waende wasikiza huko.
Eh.
So mazee, thank you for your time, mazee.
Ah, sawa. Wase wa ni follow, wa subscribe ni Claude.
Subscribe, eh.
Eh, acha.